Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amepongeza mpango wa kuwapa chakula wanafunzi, akisema umewezesha 100% ya wanafunzi kusalia shuleni na kuendeleza masomo yao.
Akizungumza alipokutana na wabunge kutoka maeneo kame ya humu nchini, Machogu alisema serikali itahakikisha mpango huo wa chakula unadumishwa kwa manufaa ya wanafunzi.
Chairman also and the members of parliament. It's a program that goes a long way. One, in enticing people to come to school because of food, such that the 100% enrollment is achieved through that, particularly in ASAL areas. Because you take people from here to go and work there, they get employment for one month. He goes to Mandera and says there's insecurity here, he wants to get back after getting employment. So we have to get homegrown solutions. The only homegrown solution, the people from those areas to be trained as teachers and then to be employed in those areas to work.